Karibuni Tanzania Tech. Leo naenda kuonyesha njia mpya na rahisi kabisa ambayo inaweza kusaidia wewe kutumia simu yako yoyote ambayo ni kubwa kwa urahisi kabisa na kwa mkono mmoja guys. Njia hii ni nzuri sana na inaweza kusaidia wewe kutumia simu yoyote ile ya Android ambayo ina kioo kikubwa kwa urahisi kabisa na kwa kutumia mkono mmoja guys. Kama unaweza kuona hapa guys, nina program ya Tanzania Tech iliyo iko juu kabisa ya screen yangu. Ili kuweza kufungua programu hii ni lazima nitumie mikono miwili ili kusudi niweze kushika simu yangu kwa urahisi. Lakini kupitia njia hii guys, unaweza kuwa na sehemu hii ambayo itaweza kusaidia kuclick sehemu yoyote ile ambayo iko juu ya simu yako kwa urahisi kabisa, na unaweza kuclick sehemu hiyo ukiwa umeshika simu yako kwa chini kabisa, na unaweza kuclick sehemu yoyote ile kwa urahisi kabisa. Kama unaweza kuona hapa guys, na uwezo wa kuclick sehemu yoyote ile ambayo iko juu kabisa. Unaweza kufungua sehemu ya notification panel pamoja na sehemu zingine zote ambazo ziko juu, na utaweza kutumia simu yako kwa urahisi kabisa na kwa mkono mmoja kwa kutumia simu yako ya Android. Basi bila kupoteza muda, tuende nikakuonyesha hatua kwa hatua jinsi ya kuweza kufanya hatua hizi ili uweze kutumia simu yako kwa mkono mmoja. Kwa kwanza basi guys, unachotakiwa kufanya ni kuingia kwenye soko la Play Store, download application hii inaitwa Quick Cursor. Application hii inapatikana kupitia soko la Play Store, link nimekuwekea hapo chini kwenye description. Baada ya kudownload application hii, unaweza kufungua moja kwa moja application hii, kisha utaweza kusoma maelezo, au kama huhitaji kusoma maelezo, basi moja kwa moja unatakiwa kuwasha application hii kupitia sehemu ya accessibility. So moja kwa moja utaclick hichi kitufe kilichoandikwa enable accessibility. So moja kwa moja baada ya kuclick hapo utapelekwa kwenye ukurasa wa accessibility na utatafuta application hii iliyoandikwa Quick Cursor, na moja kwa moja utaweza kubofya hapa na kuweza kuwasha sehemu hii moja kwa moja ili kusudi uweze kutumia application hii. Basi na moja kwa moja baada ya kuwasha utarudi kwenye application hii na moja kwa moja utapelekwa kwenye uwanja huu wa settings ambao utatakiwa sasa kuweza kufanya settings ya namna ya kuweza kulaunch ile cursor ambayo utaweza kuitumia kuweza kubofya sehemu za juu za kioo cha simu yako. Baada ya hapo guys, unachotakiwa kufanya unaweza kuexit kwenye simu yako na moja kwa moja utakuwa uko tayari kuweza kutumia application hii kuweza kusaidia kuclick sehemu za juu za kioo cha simu yako. Unachotakiwa kufanya ili kuweza kulaunch ile sehemu ya kuclick kwa juu, unatakiwa kuslide sehemu hii ya chini karibia na sehemu ya chini ya upande wa kushoto au wa kulia ya simu yako, na utaweza kulaunch sehemu hii ambayo utaweza kuitumia kuweza kuclick sehemu ya juu ya kioo cha simu yako. So ili kuweza kuclick uta double tap hivi na itakuwa ndo umeweza kuclick. Kwa mfano kama nataka kufungua ile application ya Tanzania Tech nitaweza kuslide sehemu hii ya chini hapa upande wa kulia au wa kushoto, na moja kwa moja nikitap hapa mara moja nitaweza kufungua application ya Tanzania Tech kwa urahisi kabisa. So application hii guys ni nzuri sana na inaweza kukusaidia wewe kuweza kuclick sehemu yoyote ile ya juu, na unaweza kufanya vyovyote vile kwa kutumia mkono mmoja tu guys. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba sehemu hii ya kuclick inapatikana chini hapa upande wa kulia au wa kushoto, na moja kwa moja utaweza kulaunch sehemu hii. Ili kusudi hii sehemu iweze kuondoka, unatakiwa kuiachilia na kusubiri ndani ya sekunde 3, na moja kwa moja sehemu hii itaweza kuondoka na utakuwa unaweza kutumia simu yako kama kawaida kwa urahisi kabisa. That's it guys, hiyo ndo njia fupi niliyoandalia kwa siku ya leo. Like, subscribe na comment. Kama una swali lolote lile unataka kuuliza, unaweza kuuliza kupitia sehemu ya maoni hapo chini. Mpaka siku nyingine guys, endelea kutembelea tovuti ya Tanzania Tech. Bye.